Nitie huruma kwa lipi? Nimemuua Masanza hapa chuma mbili, najitia huruma mimi, nitie huruma ya vipi?
Kama sherehe
Yaani sherehe hii itanogeshwa na alama tatu za Yanga.
ya Ijumaa. Yaani Yanga hii ambayo imetoka kujeruhiwa na wanajeshi, jeshi la kujenga
Naambiwa Alikamwe na Masanza ni mashosti. Sasa wali hauwezi kuwa mtamu kama hujamfunga shosti yake Masanza.
shosti yake Masanza ambaye ni nani?
Si Ali? Sina sio wana vinasaba au hawana?
Kumbe mimi sifahamu.
Hawana. Nasikia anapenda wachezaji ni kwa makubaliano maalum.
Mimi sifahamu.
Utajua. Karibu.
Tuambie namna ambavyo maandalizi yameenda hapa leo hii, lakini zikiwa zimesalia masaa siku mbili hivi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, kulinganisha na matokeo yaliyopita katika duru la kwanza, maandalizi yamekwendaje kuelekea mchezo huo siku ya Ijumaa?
Kwanza ukiangalia body language ya wachezaji unaona kabisa wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya huo mchezo. Wanafahamu utakuwa mchezo mgumu, ni mchezo ambao kila timu inataka kushinda alama tatu, lakini sisi kama KMC Football Club tumejiandaa vizuri kuelekea huu mchezo. Tunasubiria siku husika kuona mwalimu atachagua wachezaji gani kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha wachezaji wenzao ndani ya pitch, na wale ambao watapata nafasi ya kucheza katika huu mchezo tuna imani watakwenda kufanya kila kitu ambacho wanakiweza kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo na mwisho wa siku timu imalize katika nafasi nzuri.
Kulinganisha na aina ya matokeo ambayo mmeyapata hapa kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Singida, unadhani mna asilimia kiasi gani kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huo wa Yanga?
Sitaki kusema kuhusu percentage, ila I'm 100 sure mchezo utakuwa sio mrahisi. Timu zote mbili zita enjoy huu mchezo. Mechi itakuwa tough kwao, mechi itakuwa tough kwetu. Sisi tutajitahidi kufanya kila kitu kuhakikisha tunawafanya wanajihisi wako away, lakini sio kujihisi kuko away. Wajihisi wanacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya timu ambayo iko very, very, very competitive.
Kulinganisha na matokeo pia ambayo wameyapata wapinzani wenu kwenye mchezo uliopita dhidi ya JKT, unaweka urahisi ama ugumu kiasi gani kwenu nyinyi ambao mmetoka kwenye fomu ya kupata alama tatu?
Mchezo ndio utakuwa mgumu zaidi kwa sababu wao watakuja na demand ya alama tatu, kwa sababu wamepoteza alama tatu zile JKT, kwa watapambana, watapush kuja kupata alama kwa ajili ya kuwafanya wa gain ile momentum yao ya kuweza kushinda taji. Lakini we are hard sure tutawapa mchezo mzuri, mchezo ambao hata wao wakitoka watasema this is a NBC Premier League game, na kweli ni mchezo ambao unapatikana katika ligi namba 4 kwa ubora Afrika.
Mbali na hiyo, uwanja wa KMC Complex wao wamekuja hapo na wewe ukiwaita wapangaji.
Wapangaji wa kijani.
Yeah, wapangaji wa nini?
Kijani
Lakini wapangaji wa kijani kama ambavyo umesema, kwenye uwanja huu wamekuwa wakipata matokeo mazuri. Yaani tukihesabu kuanzia mchezo wa kwanza
dhidi ya timu zingine.
ya timu nyingine, kuanzia mchezo wa kwanza waliocheza hapa, lakini hata mchezo wa mwisho waliocheza hapa wamekuwa wakishinda, lakini kwa idadi kubwa ya magoli. Unadhani utakwenda kunusurika na iko kikombe cha idadi kubwa ya magoli?
Dhidi ya timu gani wanacheza nazo? Unazikumbuka?
Aha, yani ina maana
Ken Gold, Kagera Sugar au nani? Fountain. This is KMC. Sio aina ya timu ya Ken Gold ya hii KMC Football Club.
yani kwamba
Ni moja ya timu ambazo zimewahi kupata matokeo positive dhidi ya Yanga. Sisi tumewahi kuwafunga Yanga. Unajua hilo? Unaiongelea KMC ambayo msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 5. Sawa sawa. Tunazungumzia KMC ambayo ina mchezaji bora kijana Rahim Shomari. Lakini unazungumzia KMC ambayo hakuna timu inafanya possession football kutushinda sisi kwenye timu za daraja yetu. Yaani hakuna timu nyingine yoyote kwa watu hao wakubwa ambao wanacheza mpira wa kuvutia na wa kumiliki kutushinda sisi. Hakuna yote.
hii ndio nataka kusema kwamba yani
Nakukumbusha kurejea mchezo wa juzi dhidi ya Singida Black Stars. Tulidominate hapa kama sio 60-40 basi 70-30. Na magoli mawili na mchezaji bora wa mechi. Kama namba Masanza mpigie. Hata kwa DC. Au nimpigie mimi?
Hebu pigie.
Na hawezi kupokea simu yangu.
Ataogopa nongo.
Ngojea. Akipokea itakuwa jambo la kheri. Masanza huyu hapa.
Yaani hiyo kuthibitisha tu namna gani KMC imekuwa bora kwenye uwanja wa KMC.
Awahadithie wa Tanzania. Subiria.
Namba unayoipigia inatumika.
Anatumika. Alijua nitampigia.
Anakublock
Huyu toka kan divert.
Masanza Nashika simu ndugu yangu.
Masanza. Watu waone Masanza unampigia. Kakata. Si nimekwambia?
Amekata. Anaogopa nongwa.
Kakata Masanza kaka.
Si ana kibarua lakini na JKT. Kwa hiyo kidogo ana
Sasa kocha wa JKT Tanzania ni son of KMC Football Club, Ahmad Ali. Baba we. Mwambie ajishikize. Moja ya makocha hatari kukutana nao basi ni Ahmad Ali. Huenda akakalia juzi na atalia kesho kutwa. Namjua Ahmad Ali. Wao wenyewe wanajua JKT. Pale kwao walikula chuma. Ndio itakuwa Isamuyo pale. San Siro. 120 kwa 60.
Sasa kumbe kuna jina jipya.
San Siro pale. Pale San Siro 120 kwa 60 pale. Vipimo vile ule uwanja ulivyokuwa mkubwa. Tena wenyewe wanajeshi wanasema huwa wanaupanga, wanauweka kulingana na opponent. Akija opponent msumbufu, wanaongeza vipimo. Goli unaliona kwa kule.
Wakija kulingana na
Mtu yeye wanapunguza sababu tunamuweza.
wanaubana kidogo.
Juzi Yanga walifanyia jwa. Wanajeshi wewe.
Nyie hapa hamna hizo mambo lakini.
Sasa mbaya zaidi wanajeshi. Hata wakikufunga huwezi kuwasema, ukiwafunga huwezi kuwasema, unaona kimya kimya. Hata sisi kuwafunga leo shangili. Kimya kimya.
Tena ukiwa kwenye uwanja wao.
Kimya kimya unaondoka. Kwa hiyo Masanza ana mechi ngumu sana. Na si akitoka hapo anakuja KMC Complex na mpangaji wangu wa kijani.
Pagumu.
Pagumu eh? Doze doze.
Kwa hiyo kwa taarifa hiyo ni kwamba Young Africans wacheza wanavyochezaga kwenye uwanja wa KMC, lakini sio dhidi ya KMC wenyewe.
Sio zile baba mwenye nyumba. Jana nimeweka pale Instagram. Option is tatu. Watufunge tupandishe kodi, tuwafunge tuwapunguzie kodi, sare tuongee na mpangaji tunafanyaje fanyaje.
Wakifungwa
Wakitufunga kodi inapanda. Tukiwafunga kodi inashuka kidogo. Sare tutaongea cha kufanya, tutajua.
sawa. Cha kuambia mashabiki wa KMC FC ambao wamekuwa na imani kubwa kwamba KMC mtakwenda kupata matokeo kwenye mchezo huo. Tuliona kwenye mchezo wa juzi namna ambavyo waliselebrate yale matokeo ya ushindi dhidi ya Singida.
Kama kuna siku ambayo mtu hutaki kukosa mechi ya mpira wa miguu, basi Ijumaa. Ijumaa kuna vitu vitatu tu vya kufanya. Kuswali, tufanye vinne. Kuswali kwa wale Waislamu, kula biriani, kuja KMC Complex na mpenzi wako. Baada hapo utoke na mpenzi wako muende mkajivinjari Coco Beach baada ya ushindi wa KMC.
Haya. Baada ya na hiyo halina mpinzani, halina ubishi.
Mambo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Ni kuswali, kula biriani, kuja kuenjoy mpira mzuri, kwenda Coco Beach kuenjoy na mpenzi wako. Mpigwe na upepo wa bahari, upepo mwanana wa bahari kwenye bahari ya Hindi ambayo fukwe za Coco Beach zipo katika manispaa ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Huku chukuchuku hakuna ahadi.
Huku kwetu si hakuna ahadi. Hii sio timu zile za nani, miamko. Hii sio timu ya miamko. Hii piga mechi mkishinda bwana zenu zipo. Sio mpaka muaidiwe. Hii timu iko kwenye system bana.
Sio kwamba hiyo pia ingesaidia.
Shabani.
Neno la mwisho.
Wakuya.
Ulisema kwamba yani iwavyo isiwe pointi 3 zitaachwa.
Pointi tatu, yani nilichomaanisha pointi tatu za Yanga ni tamu zaidi kuliko pointi tatu za timu yoyote.
Kwa nini?
Kwanza pointi tatu za mpangaji, pili pointi tatu ya nini bingwa mtetezi, lakini tatu ni moja ya timu ambayo inapewa nafasi kubwa sana ya kushinda taji. Ukishika pointi tatu manake kuna raha unaipata.
Kwa mpangaji wa kijani.
Kuna raha fulani hivi inakuja yani. Alafu kujumlisha na siku ya Valentine.
Lolote ni kama unampaza uso hivi pia na Ally Kamwe.
Ali si mzee wa kutengeneza zile slogan za Jumapili ya kufosi, Jumamosi ya kufosi. Ijumaa aje hapa tu enjoy, tufosi wote.